Huko Pwani, mtu mmoja amekamatwa na polisi eneo la Kisauni, kaunti ya Mombasa, kwa madai ya kuhusika na visa vya uhalifu. Hii ni baada ya vijana zaidi ya 15 waliojihami kwa mapanga kuwashambulia wafanyabiashara juzi mtaani Barsheba. Kwa sasa wenyeji wanahisi kwa hofu, wakitishia kuchukua hatua za kujilinda endapo polisi hawataingilia kati. Mwanahabari wetu Kevin Mutai anatueleza.
Ilikuwa mwendo wa saa 2 usiku wakati genge la vijana lilipovamia duka hili la kuuza nguo na bidhaa zingine katika mtaa wa Barsheba, eneo la Kisauni. Kamera za CCTV zilinasa tukio hilo la Jumatatu jioni, na vijana hao waliokuwa wamejihami kwa mapanga na silaha zinginezo waliwashambulia hata wateja waliokuwa hapa na kuwaibia mali yao kabla ya kutorokea gizani.
Mimi nilipoona hiyo panga naona da, si panga hiyo slasher ingatwa mbele. Ikabidi nikavutiwa mimi pia, ama vipi, nikaenda mbio.
Mfanyabiashara katika duka hili alisema kwamba nia ya vijana hao ilikuwa ni kuiba pesa na nguo, na walimtishia kumkatakata iwapo hangetii amri.
Walikuwa kama boys kama 15 hivi. Just imagine wengine wamevaa kanzu na mapanga. So kuona vile mimi nilianguka, kupata fahamu ka washatoka, vitu vimeibwa, wamevunja vunja.
Alinigonga na ubavu wa panga, yani alikuwa kama ambaye anataka kunikata, lakini bahati tu ilikuja kwa ubavu wa panga. Ndio akaniwahi mkono, nikaumia mkono.
Mtu mmoja tayari amekamatwa na anasaidia katika uchunguzi, huku polisi wakisema ametoa habari zitakazosaidia kuwanasa wengine. Inasemekana kuwa genge hilo ni la vijana kati ya umri wa miaka 10 na 18.
We urge also the members of the public to assist us, not only in the pursuance of these criminals, but also telling us or informing us who are these dealers of drugs in Kisauni.
From tomorrow we'll be having a section, a police post purposely for this area with quite a number of officers.
Wale wote wanauza mapanga, maduka, tulikubaliana ya kwamba mtu akinunua panga atuambie jina lake, andike, andipewe receipt.
Katika kisa kingine mtaani Ganjoni, wahalifu wengine walinaswa na CCTV wakiiba katika nyumba moja ya kibinafsi. Nyuso zao zilionekana na walitumia funguo bandia kufungua milango kabla ya kuingia chumbani na kuiba pesa na vifaa vingine na kisha wakaondoka. Genge hilo la vijana ambalo limekuwa likiwahangaisha wakazi wa Kisauni linaendelea kuzua hofu, huku swali linalosalia ndani ya vinywa vya wengi ni je, juhudi zipi maafisa wa polisi wanahitaji ili kuwatia mbaroni? Kevin Mutai, NTV, Mombasa.